Sana kwa yale niliyokutana nayo, moyo wangu umeumia. Kwa yale niliyokutana nayo, moyo wangu umechoka sana. Kwa yale niliyokutana nayo, mipango nilopanga haikufanikiwa, moyo wangu umeumia sana. Watu niloahidiana nao wamenikataa, moyo wangu umechoka sana. Nifanye nini? Niende wapi ili nitimize haja ya moyo wangu? Nifanye nini? Niende wapi ili nitimize kusudi la Mungu wangu?
Tazama mambo ya kwanza yameshakuwa, rafiki yangu. Tazama mambo ya kwanza yameshakuwa, rafiki yangu. Nami nakuhubiria mambo mapya. Nami nakuhubiria mambo mapya. Kabla hayajakuwa na kupasha habari zake. Kabla hayajakuwa na kupasha habari zake. Usikate tamaa. Hey, usikate tamaa.
Usikate tamaa, usivunjike moyo, wewe mwombe Mungu.
Usivunjike moyo. Omba tu. Yeye Yesu kazi ataitimiza.
Yeye aliyeanzisha kazi moyoni mwako ataitimiza.
Usikate tamaa, wewe omba tu.
Usikate tamaa, usivunjike moyo, wewe mwombe Mungu.
Yeye Yesu
Yeye aliyeanzisha
Haleluya. Haleluya, haleluya. Makofi na vigelegele kwao. Kwaya kutokea pale Mombo, waweze kumtumikia Mungu pamoja nasi. Haleluya. Ni baraka iliyoje mbele za Bwana kuweza kuwa na ndugu hawa wa baraka siku ya leo. Ni jambo jema na nilitegemea kusikia vigelegele vya furaha kabisa. Haleluya, haleluya. Amen, amen. Watatupatia wimbo mmoja. Yes, na baada hapo tutaona nini kile Mungu anaendelea kutuambia kwa ajili ya siku ya leo. Haleluya.
Takatifu, Mungu mwenye nguvu, takatifu, sifa na heshima uliumba, haukuumbwa. Ni jambo gani lililo gumu usiloweza? Takatifu, Mungu mwenye nguvu, takatifu, sifa na heshima uliumba, haukuumbwa. Ni jambo gani lililo gumu usiloweza?
Uliviumba hivi vyote, mwanadamu ukampa akili. Uliviumba hivi vyote, mwanadamu ukampa akili. Ndege angani, wanyama porini, samaki baharini. Ndege angani, wanyama porini, samaki baharini, vyote vinakutukuza wewe, vyote vinakuhimidi wewe, vyote vinakutukuza wewe, vyote vinakuhimidi wewe.
Saidia kupiga makofi ya juu. Najua unajua maisha yangu ya zamani, tena naelewa unajua nilikotoka, rafiki yangu wewe. Najua unajua maisha ya zamani, tena naelewa unajua nilikotoka, rafiki yangu wewe. Sikia, usiyafanye maisha yale ya zamani yawe ni fimbo unichapie. Usiyafanye maisha yale ya zamani yawe ni hukumu unihukumu. Usiyafanye maisha yale ya zamani yawe ni fimbo unichapie. Usiyafanye maisha yale ya zamani yawe ni hukumu unihukumu. Mungu amesemaje? Mungu amesema ameshayasahau. Mungu amesema hatayakumbuka. Mambo yangu ya zamani ameshayasahau. Uovu wangu wa zamani hata ukumbuka. Ayo, hata kama unajua nilikuwa ni mzinzi, ndio. Oh. Usinikumbushe wewe. Ni kweli unajua nilikuwa mlevi na lalaba. Ameshanipokea. Ni kweli unajua nilikuwa nafanya dhambi sana. Mungu ameshanipokea. Ongeza vigelegele kama umepokelewa na Yesu. Aye. Wo, wo, wo. Mambo yangu ya zamani yasikuchukulie muda, yatakuchelewesha rafiki yangu wewe. Mambo yangu ya zamani yasikuchukulie muda, yatakuchelewesha rafiki yangu wewe. Wakati uko bize kusema yule alikuwa mzinzi, mimi niko bize Wangapi wako bize na Yesu asubuhi ya leo?
na Mungu. Uko bize kusema yule alikuwa mlevi,
Mimi niko bize namtafuta Mungu, natafuta uwepo wake Mungu, natafuta nguvu zake, natafuta ufalme wake Mungu, natafuta jina lake. Na Mungu amesemaje?
Na Mungu amesema
ameshayasahau. Mungu amesema hatayakumbuka. Mambo yangu ya zamani ameshayasahau. Uovu wangu wa zamani hataukumbuka.
Ayo,
Hata kama unajua nilikuwa ni mzinzi, ndio. Oh. Ameshanipokea.
Imebaki story.
Ni kweli unajua nilikuwa mlevi na lalaba. Ameshanipokea.
Imebaki story.
Ni kweli unajua nilikuwa nafanya dhambi sana.
Usinikumbushe.
Yesu ameshanipokea.
Imebaki story.
Hata kama unajua nilikuwa mvutaji
bangi. Usinikumbushe.
Yesu ameshanipokea.
Imebaki
Nione mikono juu waliopokelewa na Yesu. Makofi, makofi, makofi. Ongeza na kigelegele kwa Yesu. Haleluya. Imebaki stori, imebaki stori, imebaki stori, imebaki stori.
Nyanyua mikono yako juu. Yako wapi makofi mazuri? Nyanyua tu. Vigelegele viko wapi kwa Yesu? Yeah, mama, mama. Kelele za shangwe ziko wapi kwa Yesu?
Makofi mazuri kwa Yesu.
Yesu, Yesu,
Imba.
Yesu,
Yupo Yesu. Yupo Yesu. Kelele za shangwe.
Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Baba. Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Yesu.
Namuelewa.
Oh, namuona Mungu wangu.
Yahweh.
Oh, namuona Mungu wangu. Namuona Baba.
Nyanyua mikono yako kwa Yesu.
Oh, naziona nguvu zake. Oh, nauona mkono wa Mungu. Oh, nauona muujiza wake. Ninamuona Baba, ninamuona Yesu.
Weka mikono yako juu, mpe Yesu makofi. Wamama wa Tanga, vigelegele viko wapi? Ye mama mama. Ye mama mama. Ye mama mama. Ongeza shangwe.
Oh, nasikia nguvu zake Mungu. Oh, nasikia uwepo wake hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Oh, namuona Yesu yuko hapa. Oh, nasikia manukato ya Mungu. Oh, nasikia nguvu zake Baba.
Namuona Yesu.
Oh, namuona Yesu yuko hapa.
Namuona Yesu.
Oh, namuona Yesu yuko hapa.
Weka mikono yako, mpe Yesu makofi.
Fungua moyo wako akuhudumie.
Ndio.
Fungua moyo wako akuguse.
Ndio.
Huu ndio wakati wako.
Maana leo Yesu.
Oh, maana leo Yesu yuko hapa.
Kelele za shangwe na makofi.
Fungua moyo wako akuhudumie.
Ndio.
Fungua moyo wako akuguse.
Ndio
Huu ndio wakati wako.
Maana leo Yesu.
Oh, maana leo Yesu yuko hapa.
Yako wapi makofi mazuri?
Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Baba.
Yoyo.
Oh, namuona Yesu. Oh, namuona Yesu.
Imba.
Oh, namuona Yesu.
Mwelewa.
Oh, namuona Mungu wangu.
Namupenda.
Oh, namuona Mungu wangu. Namuona Baba. Namuona Yesu.
Ongeza tena makofi mazuri.
Oh, naziona nguvu zake. Oh, nauona mkono wa Mungu. Oh, nauona muujiza wake. Ninamuona Baba. Ninamuona Yesu.
Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Ayoyo. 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 Ongeza tena makofi kwa wazee wenzangu wa kanisa. Makofi. Yes. Hey. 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 Yoyo, mama, mama. Mama, mama. Mama, mama. Piga makofi mazuri.
Wewe unayepata tabu, wewe unayesumbuka sana, wewe leta hizo shida zako, maana leo Yesu yuko hapa. Wewe unayekwenda kwa waganga, wewe unayehangaika kutafuta miujiza, wewe Yesu mtenda miujiza yupo.
Hey.
Ninapoimba sasa yupo hapa. Mutafute sana Yesu kuliko kutafuta
kuliko mama. Yesu mtenda miujiza.
Maana Yesu ndiye mtenda miujiza.
Nyanyua mikono yako kwa Yesu.
Penda sana kumtafuta yeye.
Piga makofi mpaka mbinguni wasikie.
Utafute sana Yesu
Yesu kuliko mama.
kuliko kutafuta miujiza.
Yesu mtenda miujiza yupo.
Yesu ndiye mtenda miujiza,
Namuelewa. Namuelewa Yesu wangu.
usihangaike kwa wanadamu wewe.
Nyanyua tena mikono mpe Yesu makofi. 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 Vigelegele viko wapi? Hey.
Yesu,
Yes.
Yesu, Yesu,
Yupo Yesu. Yupo Yesu. Imba.
Oh, namuona Yesu,
Namuelewa.
oh, namuona Baba,
Nampenda. Namheshimu Yesu.
oh, namuona Yesu, oh, namuona Yesu,
Namwamini Yesu. Ongeza makofi mazuri kwa mwanaume Yesu.
oh, namuona Yesu, oh, namuona Mungu wangu, oh, namuona Mungu wangu, namuona Baba, namuona Yesu,
Namuona. Yes.
oh, naziona nguvu zake,
Yupo Yesu.
oh, nauona mkono
Yupo Yesu. Yupo Yesu.
oh, nauona muujiza wake, ninamuona Baba, ninamuona Yesu.
Yupo Yesu. Namuona. Ongeza makofi.
Haleluya.
Hey! Vigelegele viko wapi kwa Yesu? Yako wapi makofi, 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 makofi?
Rehemia. Tumwambie Bwana ameturehemia. Umenirehemia asubuhi ya leo Bwana. Bwana umenirehemia. Oh Yesu. Mwambie tena Yesu umenirehemia. Oh, asubuhi ya leo Bwana.
Yesu, Yesu.
Hili heshima na utukufu. Umetufuta machozi Bwana, umeondoa aibu yote. Yesu wastahili heshima. Mwambie tunaliabudu jina lako asubuhi ya leo. Yesu. Mwambie tena kwa mwana kondoo unastahili, kwa mwana kondoo unastahili, kwa mwana kondoo unastahili. Mwambie tena
Haleluya, haleluya.
Raposa kaya darabo yekese daraba.
Yesu astahili. Roko sakarabo saraba sarabo.
Oh, tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunakuabudu.
Haleluya, haleluya.
Tunainama, tunainuka, twainua mikono, tunaimba.
Wainua mikono.
Hey, hey, wa Yesu,
Yesu.
wa Yesu. Mwana-kondoo unastahili. Wewe ndiwe Bwana, wewe ndiwe Mfalme.
Astahili. Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Hebu mwabudu Bwana, mwambie Mungu asante kwa kunipa nafasi.
Yeah.
Mwambie Bwana asante kwa asubuhi ya leo.
Wastahili Bwana, wastahili Yesu, wastahili Bwana.
Mwambie Bwana unastahili. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Wewe ni Mungu umetupa neema na kibali ya asubuhi ya leo. Bwana pokea sifa, Yesu pokea heshima, Yesu pokea utukufu Bwana. Ni wangapi wamelala mauti asubuhi ya leo? Ni wangapi hawana amani wala furaha? Lakini upendo wako na rehema yako imemiminwa juu yetu mchana wa leo.
Jina lako litukuzwe Bwana. Wewe ndiwe Bwana,
Baba, tunapokuja mbele zako kwa ibada hii, tunaomba utukubali kama tulivyo Kristo Yesu. Tunanyenyekea, tunatubu mbele zako.
hakuna kama wewe, hakuna kama
Tunaomba utakaso wa damu yako ututakase, rehema yako itufunike Mungu. Roko sakarabantaraba ribo sararabo shakarabandarabo.
unastahili heshima Bwana, unastahili Yesu.
Sante Bwana, pokea sifa Bwana, pokea heshima mtakatifu Bwana. Wakati huu tunapomuinua mtumishi wako Jehova, tunaomba umpake mafuta mabichi Bwana kwa ajili ya ujumbe utakalolibariki na kuliinua kanisa lako Bwana. Asante Mungu, tunaombea mji wetu wa Tanga, tunaombea nchi yetu ya Tanzania. Baba, tunaombea amani na baraka. Tunaomba utubariki asubuhi ya leo tunapokuabudu katika roho na kweli. Asante, umewasafirisha watu salama, umewalinda, umewaponya, na sasa tumekuwa mbele zako. Asante kwa waimbaji mbalimbali Bwana, kwaya kutoka Mombo, kwaya yetu ya kanisa, ndugu zetu waimbaji kutoka Dar es Salaam, Buteti pamoja na Mwangila na wengine wote wapiga vyombo na kila mmoja. Asante kwa ajili ya matoleo na sadaka ambazo tumekutolea asubuhi ya leo. Baba, tunakushukuru. Sasa tunamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, chini ya mkono ulio hodari. Yesu Kristo umfunike Bwana, akawe baraka na ukamtumie sawa sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na kushukuru. Amen. Amen, amen. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Na sasa tuketi tafadhali. Tafadhali naomba uketi, usitoke, tulia upate kusikiliza neno la Mungu, kwa sababu hii ni nafasi ambayo Mungu amekupatia. Tuna lisali moja la kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo utulie na wewe ujiweke mbele za Mungu, Mungu aweze kuzungumza pamoja na wewe, aweze kuzungumza pamoja na mimi. Jamani, kuwepo asubuhi hii ni baraka kutoka kwa Mungu, si ni kweli eh? Wale mliotoka Dar es Salaam mnajua yale yaliyotokea jana. Watu wameenda wanauza biashara zao bila kujua hili wala lile, lakini kumbe wakati wanauza na ndio safari ikatokea pale pale. Wamekufa watu, jengo limeanguka. Wewe na mimi leo tuko hai, tuna haki ya kumwambia Mungu asante. Tuna haki ya kumshukuru Mungu. Hatuna kitu chochote tumetoa kwa Mungu, ni upendo wake, rehema zake. Kwa nini usitulie? Kwa nini usiketi umsikilize huyo Mungu vizuri aseme pamoja nao? Mungu wetu apewe sifa.
Heshima yangu kumkaribisha Mchungaji Bent aweze kutuletea ujumbe wa neno la Mungu. Tupige makofi mbele za Bwana.
Bwana apewe sifa. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi ya kuweza kuwa pamoja hapa nyumbani siku ya leo, na nashukuru kuwaona wageni wote waliokuja mahali hapa na kusherehekea sikukuu hii ambayo tunafurahi pamoja nanyi, na hasa pamoja na familia ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Mulenga, na sisi tunafurahi pamoja nanyi, tunatazamia siku hii na hata tukio la wiki lijalo kule Kahama, na tunamshukuru Mungu kwa hayo yote. Mimi na mama pia tunapenda tutoe salamu zetu za huku na kule, kule tulikoenda, tuliwaaga, tulisema tutakuwa Arusha, tutakuwa Uganda, tutakuwa Burundi, hatimaye tutafika Dar es Salaam ndio turudi. Na kwa kweli tunamshukuru Mungu, Mungu amekuwa pamoja nasi katika safari yetu. Tumeweza kufanikisha yale yote ambayo tulienda kuyafanya kule tulikoenda, na tunashukuru sana kwa maombi yenu, na Mungu ametulinda, tumefika salama kabisa bila matatizo. Kwa hiyo asanteni sana kwa maombi yenu. Tutasoma neno la Mungu kutoka Luka Mtakatifu sura ya 5. Luka Mtakatifu sura ya 5, ninasoma kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 11. Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza hadi 11. Ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti, akaona mashua mbili zimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika mashua moja, ndiyo yake Simoni, akamtaka aipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano akiwa katika mashua. Naye alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washiriki wenzao waliokuwa katika mashua nyingine waje kuwasaidia. Wakaja wakazijaza mashua zote mbili hata zikakaribia kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini mbele ya Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliowapata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo walikuwa washirika pamoja na wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuziegeza mashua zao pwani, wakaacha vyote wakamfuata. Yawezekana wewe hizi habari umezisoma mara kwa mara, kama wewe ni mtu ambaye na kama wanadamu, kama wewe na mimi, ni rahisi sana kukata tamaa wakati tunajaribu kitu lakini hatuoni matokeo yoyote na zile jitihada zetu. Sijui kama umewahi kujionea mambo hayo, lakini mimi katika maisha yangu nimejionea na bado ninaendelea kujionea. Kunafika wakati najiuliza, tabu zote hizi ni za nini? Mbona matokeo siyaoni? Kwa nini niendelee kutabika kwa namna hii? Kwa Petro na wenzake, mashua yale yako pale hayana kazi, lakini kwa Yesu, kumbe kile ambacho wao wanasema hakina kazi tena, kwa Yesu ina kazi kubwa sana. Bwana apewe sifa sana. Yesu amekiona kitu ambacho wanadamu wamekiweka pembeni.
Yesu anakitupia macho, anakiangalia, anasema hicho ndicho ambacho ninakihitaji kwa wakati huu, tena kitanifaa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kwa Petro na wenzake, mashua yalikuwa na kazi moja tu, ni kuwapeleka majini, watupe nyavu zao kule, wavue samaki, warudi zao nchi kavu. Ndio ilikuwa ni kazi ya chombo kile. Lakini kwa Yesu mashua ni mashua tu, hayajabadilika kwa namna yoyote, haijapata aina hali yoyote aina ya kiroho, bado ni mashua ya kawaida. Lakini kwa Yesu yeye anaona kwamba chombo hicho ambacho kwa mwanadamu ina kazi moja tu, kwangu naweza nikaitumia kwa namna nyingine. Kwa Yesu anapanda ndani ya kile chombo, anaenda majini, anaanza kuwahutubia, kuwahubiria, kuwafundisha watu akiwa kwenye chombo ambacho watu wanasema hakina kazi tena. Bwana atusaidie sana. Sijui wewe na mimi tuna nini ambacho pengine tumekiegesha mahali fulani. Tumejaribu, tumehangaika, hata ikafika wakati tunasema basi ngoja tu niache kikae, nisiendelee. Vyombo ambavyo ninavizungumzia hapa sio vyombo tu ambavyo vinashikika kama magari au sijui kitu gani, labda kinanda, labda maspika. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ametupa. Na ngoja nikwambie vitu vingine. Hapa leo tumeona vipawa mbalimbali, karama mbalimbali zimefanya kazi, kuanzia watoto mpaka na kwaya za kutoka sehemu mbalimbali, waimbaji huru walioimba hapa mbele ambao wametuhudumia kwa njia mbalimbali, wana kitu ambacho Mungu amewapatia, wanakitumia, na sisi ambao tumekiona tumebarikiwa. Wangapi hapa wamebarikiwa na uimbaji wa leo? Kwa sababu watu wanatumia kile ambacho Mungu amewapatia. Lakini tupo hapa bila shaka ambayo Mungu ametupa kitu fulani, lakini kwa sababu hatujaona matokeo yake tumekiegesha, ni kama hatukitumii tena. Na sio vipawa tu na karama za kuimba, wengine tuna elimu, wengine tuna uwezo wa kifedha, wengine tuna uwezo mwingine, wengine tuna uzoefu wa jambo fulani ambao wengine hawana uzoefu huo, lakini kwa sababu hatujaona matokeo ya lile jambo, tumeegesha kwanza, tumechoka, hatukitumii tena. Lakini nataka nikuambie siku ya leo, Mungu anapenda akukumbushe kwamba kile ulichokiegesha kifuatilie tena. Maana Mungu hajakata tamaa na wewe, wewe ndiye umekata tamaa. Mungu hakati tamaa na sisi. Bwana pewe sifa sana. Mara nyingi tunafikiri kwamba vile tulivyo navyo ni kwa shughuli moja tu, lakini kile ambacho tunacho, ambacho sisi tunaona hichi ni shughuli zake ndio hizi hapa, Mungu yeye anaweza akatumia kwa namna nyingine. Petro na wenzake wameegesha mashua pale, Yesu anatumia, anaenda majini, kutoka majini anawafundisha watu, na hatujui ni watu kiasi gani, hatujui kama ni mamia ya watu ama ni maelfu ya watu. Biblia inasema ni umati, mkutano mkubwa wa watu. Kwa hiyo ni watu wengi. Chombo kile ambacho kimekuwa baraka kwa Petro na wenzake, watu wachache, waliporuhusu Yesu aitumie, kimekuwa baraka kwa watu wengi. Bwana pewe sifa sana. Chombo ulichokiegesha wewe ambacho unakijua wewe, hukupewa ili iwe baraka kwako tu. Chombo hicho ukikikabidhi mikononi mwa Yesu kitakuwa baraka kwa watu wengi. Bwana pewe sifa sana.
Kuna mahali Paulo aliona kwamba haya mambo lazima pia niwakumbushe na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo siku moja anaandika waraka wake kwa kijana wake, mtoto wake wa kiroho Timotheo. Timotheo ameshakuwa mchungaji, yuko Efeso, anaendelea na huduma, lakini kuna kitu amekiegesha mahali fulani, hakitumii sawa sawa. Kwa hiyo Paulo alipoona hivyo alianza kuandika, na katika waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya kwanza na mstari wa 6 anamwambia Timotheo, kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Timotheo ana karama, siku zinaendelea, anaitumia, lakini inawezekana kwamba alivyoendelea kuitumia na alivyoendelea, siku zilivyoendelea, aliona kwamba ni kama sijaona matunda yake. Kuna mahali aliegesha karama yake, aliiweka kando. Paulo anamwandikia anasema, Bwana, nakukumbusha, chochea tena, yani fufua upya, chochea kile ambacho unacho, kisikae bure, kifanye kazi, ilete baraka kwako na ilete baraka kwa watu wengine. Bwana apewe sifa sana. Na inawezekana ndio ujumbe kwako leo kwamba Mungu amekupa kitu na hicho kitu wewe unakijua. Maana hapo mwanzoni ulipoona kwamba nina kitu fulani katika maisha yangu, nina karama fulani, ama nina kipawa fulani, ama nina uwezo fulani, ama nina elimu fulani, ama nina kitu fulani kinachoshikika, na ulianza kujaribu, lakini ukaona kwamba hutoboi, yani huoni matokeo, huoni matunda, ukafika mahali ukaegesha. Yesu anakukumbusha siku ya leo kwamba kile ulichonacho ukikikabidhi mikononi mwake kitaleta baraka kwa watu wengi sana. Bwana apewe sifa sana. Maana Mungu hajakata tamaa na wewe. Hata kama wewe huoni ni kwa njia gani unaweza kuwa baraka ama kutumia kile ambacho Mungu amekupa, Mungu hajakata tamaa na wewe na kile ulicho nacho. Petro alimruhusu Yesu kutumia mashua yake, aliachilia, hakukishikilia, hakusema kwamba mashua ni ya kwangu wala usitumie. Wewe kama unataka kutumia mashua tafuta ya mwingine. Hakuwa na uchoyo huo, bali alisema kama unahitaji tumia. Na yeye alikuwa anaendelea na shughuli zake, anasafisha zile nyavu. Siku inaendelea. Petro hatujui aliendelea na kuandaa zile nyavu kwa muda gani pale, Biblia haijasema. Na hatujui kwamba Yesu alikuwa akiwafundisha watu kwa muda gani. Lakini ukiangalia katika injili zingine utakuta kwamba wamenukuu pia ni mambo gani ambayo Yesu alikuwa anafundisha. Alikuwa anatoa mifano mingi kuhusu ufalme wa Mungu. Mfano baada ya mfano anaelezea watu kuhusu ufalme wa Mungu. Kwa hiyo bila shaka ilikuwa ni mafundisho ya muda mrefu, na Petro yuko pale anaendelea na shughuli zake huku anasikiliza kinachoendelea. Lakini Petro pia ni mwanadamu, amechoka, ana njaa, amekata tamaa, amefanya kazi usiku kucha, hajapata kila alichokihitaji. Tunajua kwamba Petro ni mvuvi wa samaki, amekulia katika hiyo kazi tangu utoto wake. Kama ni kuvua, yeye ni mtaalamu. Yeye anajua hilo ziwa samaki wanapatikana wapi. Habahatishi bahatishi, yeye anajua anachokifanya. Amejaribu usiku kucha kwa uzoefu wake wote, lakini bado hajafanikiwa. Anarudi nchi kavu, hana kitu. Sasa Yesu ambaye sio mvuvi Anakuja kumwambia mvuvi, rudi majini, tupa nyavu zako kilindini huko. Yesu alikuwa na kazi gani jamani? Baba yake alikuwa fundi seremala. Kwa hiyo bila shaka na Yesu alikuwa na ufundi huo. Kwa hiyo kuna fundi seremala hapa anamwambia mvuvi namna ya kufanya kazi yake. Wewe na mimi, kama watu wanakuja wanajifanya wajuaji wa shughuli zetu, huwa tunapokea ushauri huo kwa namna gani? Kama wewe ni mwalimu unafundisha darasani, alafu anakuja dereva anakukosoa katika ualimu wako, anakuambia bwana, usifundishe vile, fundisha hivi. Anayekuambia ni dereva. Wewe mwalimu utafanyaje? Mwambie bwana, wewe nyamaza, wewe kwanza ni nani? Mwalimu hapa ni nani? Si mimi. Ama dereva, mimi na Ima tunajua sisi ni madereva. Aje labda mtu hajawahi kushika usukani wa gari, alafu labda tunapita mahali ambapo pana utata fulani, anaanza bwana, pita hivi, pita hivi, pita hivi. Kuna wakati mwingine hii ngumi inabidi niizuie tu. Kwanza unajua nini wewe? Ulishawahi kuendesha gari? Alafu unaniambia namna ya kuendesha gari? We kaa kimya tu. Sasa hapa kuna fundi seremala anamwambia mvuvi, nenda majini tena tena, ni mchana ama ni alasiri, sijui ni saa ngapi, lakini sio usiku. Petro anajua samaki wa ziwa hili ni usiku. Samaki wa ziwa hili ni mahali fulani, na wao hawachezi kilindini, wanacheza mahali fulani. Ingekuwa rahisi sana kwa Petro kumpuuza Yesu na kumwambia Bwana, lakini wewe nenda kufundisha watu, lakini habari za uvuvi niachie mimi hapa. Lakini kwa namna fulani Petro bado anakubali kutii jambo ambalo yeye mwenyewe anafikiri hapa ninapoteza muda tu. Lakini ni kama amehisi jambo fulani kwa Yesu. Na anasema basi kwa sababu ni wewe nitafanya. Na anaenda, yeye hajui kwamba huko majini kuna maandalizi tayari yameshafanyika. Yeye hana habari. Hana habari kwamba muumba wa mbingu na nchi ameshaitisha samaki wengi huko. Yeye hajui kwamba kuna shughuli maalum itakayofanyika. Yeye anachokifanya Petro, anatii tu bila kujua. Wakati mwingine sisi wanadamu na hasa wazungu tunakuwa wajuaji sana. Yaani kabla hatujatii, kabla hatujatekeleza jambo, tunataka kujua ni kwa nini nifanye jambo hili, nijue matokeo kabla ya kufanya. Lakini katika kisa hii inabidi Petro amtii Yesu, hajui kitakachofanyika. Kuna siri katika kumtii Mungu. Kuna siri tunapoenda kwa amri ya Yesu, tunapolitii neno lake na kutekeleza yale anayotuambia, hata bila kujua matokeo yatakuwaje. Lakini siku zote tunapomtii Mungu na kufanya yale ambayo anatuambia, tujue kwamba matokeo siku zote ni za ajabu, ni mazuri, yamejaa baraka, maana tunamtii yeye ambaye anatupenda kupita kiasi. Bwana apewe sifa sana. Kuna maombi ambayo yanafaa tuyaombe kama Wakristo. Maombi kama haya: Mungu nisaidie kukutii hata nisipoelewa. Maana ufahamu wetu haulingani na ufahamu wa Mungu. Ujuzi wetu haulingani. Sisi hatuwezi kuona yale ambayo Mungu anayaona. Mungu ameona samaki wa kule kilindini, Petro hajayaona bado. Mungu anajua kitakachofanyika hapa.
Petro hajawahi kujionea katika maisha yake, lakini kilichohitajika ni kwamba Petro amtii Yesu, hata kama alijua kwamba hapa mimi sielewi, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa hiyo jambo la kwanza au jambo mojawapo ambalo nataka niwaambie siku ya leo, yawezekana wewe unahitaji kushusha nyavu zako tena. Inawezekana wewe umejaribu, umehangaika, umefika mahali umekata tamaa, unasema ninayoyafanya ni ya bure, hayaleti matokeo, sioni jambo lolote, umechoka. Mungu anakuambia shusha nyavu zako tena. Maana kumbuka kitu fulani, muujiza huu wa samaki ulikuja baada ya mahangaiko, baada ya kukesha, baada ya kuchoka, baada ya kujaribu kwa muda mrefu. Kama angekata tamaa na asingemtii Yesu, angebakia pale miaka yake yote. Lakini kwa sababu alikuja kumtii Yesu, alikuja kuona mambo mengine na maisha yake yalibadilika. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo kushusha nyavu tena. Kuna kuacha nyavu pia. Petro na wenzake baada ya kuona ule muujiza wa kupata samaki wengi kiasi ya kwamba mashua ya Petro haikutosha, ilibidi aite na wengine waje wamsaidie, maana nyavu zilitaka kukatika na mashua yalitaka kuzama, ilibidi aite na wengine. Baada ya kujionea haya, Yesu anamwambia nifuate. Na Biblia hapo inasema kwamba wakaacha vyote wakamfuata. Kwa hiyo aliacha tena mashua, aliacha na nyavu vile vile, akaanza safari nyingine ya maisha yake ya kumfuata Yesu. Kuna wakati wa kushusha nyavu, kujaribu kwa mara nyingine tena, lakini pia kuna wakati wa kuacha nyavu zikae, maana kazi yake imeisha. Kuna wakati wa kuacha vyote. Wengine tunapokutana, tunapojionea baraka fulani ya Mungu katika maisha yetu, ni rahisi sana kufikiri kwamba hapa nimefika, hapa tayari, hapa nimetoboa, yani hapa ndio mahali pangu. Unaona baraka za Mungu, lakini Mungu ni mkuu kuliko ile baraka ambayo umejionea. Wengine tunatosheka na hapa, lakini Mungu ana jambo lingine la ziada. Hapa alipomsaidia Petro kupata samaki wale, ilikuwa ni mwanzo tu, ilikuwa ni hatua ya kwanza. Amekuwa amemwandalia mambo mengine makubwa zaidi ambaye Petro alikuwa hawezi hata kuyafikiria, hayapo katika mawazo yake. Kwa hiyo anaanza naye kwenye jambo ambalo kwa Petro ilikuwa ni jambo kubwa sana, lakini kwa Mungu jambo dogo sana. Mungu alikuwa amemwandalia mambo mengine, kwa hiyo anamwambia hebu sasa, pamoja na samaki wote hawa, sasa twende. Wengine tunapenda kubaki katika ile baraka ya kwanza. Tunapoona kwamba hapa kuna baraka fulani, tunafikiri hapa ndio mahali pangu, ngoja nibakie hapo. Lakini tukibaki hapo na Yesu anaendelea na safari yake, tutakosa mengi huko mbele. Wengine tunafanya baraka inakuwa ni ya maana zaidi kuliko Mungu mwenyewe. Tunashikilia ile baraka kuliko tunavyomshikilia Yesu. Tutasema asante Yesu kwa baraka ambayo umenipa, Lakini ujue kwamba aliye mkuu ni Yesu, sio ile baraka. Kuna wakati wa kuachilia ile baraka ikae na tumfuate Yesu kule anakwenda. Bwana pewe sifa sana. Kuna wahubiri wengine labda wameanza kuombea watu, alafu labda watu wanaanza kuanguka wanapoombea. Sasa nafikiri yani hapa mimi nikiombea mtu akianguka, hapa ndio baraka tele. Na labda alikuwa anamwombea mtu anamgusa kwa vidole vine. Kwa hiyo anaanza kuona kwamba kumbe kwa ili nipate baraka za Mungu na Mungu za Mungu zionekane, nimwombee mtu kwa vidole vine. Kwa hiyo watu wanachukua kama mtindo kwamba nikiwa na mtindo fulani, nikifanya kwa jambo fulani, eti ndio baraka za Mungu au nguvu za Mungu zinaachiliwa. Petro kama angekuwa na mawazo kama hayo, yeye angebadilisha uvuvi wake. Badala ya kuvua usiku, sangeanza kuvua mchana na anavua kilindini kila wakati. Lakini Mungu sivyo anavyofanya. Muujiza wa Mungu sio kwa sababu ya mtindo fulani. Muujiza wa Mungu siku zote ni neema. Na Mungu anafanya kwa mtindo anaotaka yeye. We mfuatilie tu Yesu anapowaponya watu. Kuna wakati mwingine anaongea nao, kuna wakati mwingine anasema uwe mzima, inuka. Kuna wakati mwingine anawashika, kuna wakati mwingine anatema mate kwenye udongo anapaka. Yaani ukifuatilia muujiza wa Yesu ina mitindo tofauti, haihusiani na mtindo. Muujiza wa Mungu ni neema ama inashuka inakutana na mtu. Na hapa kwa Petro ilikuwa ni siku hiyo samaki walikuja kilindini, lakini Yesu ameandaa kitu kingine. Na Petro aliitwa sasa, achilia baraka hii, twende sasa kwenye mambo mengine. Bwana pewe sifa sana. Katika Mithali sura ya 3 na mstari wa 5 na wa 6 tunasoma, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana. Kwa Petro ingekuwa rahisi sasa kuanza kuweka matumaini yake katika uvuvi wa kilindini. Lakini Petro aliitwa sasa amfuate Yesu, yani aendelee kumtumaini yeye katika maisha yake. Ukilifuatilia lile neno kutumaini katika lugha ya asili ni inaweza pia ikatafsiriwa kung'ang'ania, kushikilia kwa nguvu, yani bila kuachilia. Hapa nimekamata kufa na kupona, siachii. Ndio kumtumaini Mungu. Na Biblia hapo ilisema kwamba wala usitegemee akili zako. Wengine tunaenda kwa akili, alafu huku tunataka pia tumtumaini Bwana. Lakini ni vigumu kushikilia kuwili. Lazima tuchague kitu kimoja. Herman, naomba uje nisaidie kitu fulani hapa. Nimekuja na maboksi hapa leo. Sasa naomba hembu pokea ili boksi. Si bila shaka ina vitu vizuri bwana. Ukiangalia picha sitakuwa na mali nzuri. Naomba hembu lishike alafu wageukie watu. Yeah. Sasa hapo ni mfano kwamba wewe una kitu fulani ambacho unakishikilia. Hicho ni changu hichi. Hapa nina kitu. Hapa kuna uzoefu, hapa kuna akili, hapa kuna elimu, hapa kuna pesa, hapa kuna mambo mengi ambacho unashikilia katika maisha yako. Naelewa hapo jamani? Na inavyoonekana hii boksi yani ukiangalia tu kwa picha inaelekea kwamba kuna mali nzuri ndani yake. Naona unaanza kuchoka, lakini unashikilia, sawa? Maana hutaki kuachia. Haya ni mambo mazuri ambayo Mungu, unaona kama Mungu amekubariki na haya. Kwa hiyo unaendelea kushikilia bila kuchoka, unang'ang'ania, siachie hapo. Yaani hapa ni Petro na samaki wake. Hapa ni Petro amevua samaki kilindini, amebarikiwa, amepata samaki wengi, yaani mpaka mashua yanataka kuzama, mpaka Herman naye naona mgongo unaanza kukunjika sasa. Endelea, usichoke bwana, shikilia. Ila sasa Mungu ameandaa vitu vingine, na inawezekana labda kwa kutazama labda hayaonekani kwa ya thamani kama kile tulicho nacho, lakini inawezekana Mungu ana kitu kingine cha thamani zaidi, kitu kingine ambacho ametuandalia, kitu kingine ambacho anapenda tuendelee na hicho. Tulisema mtumaini Mungu wala sio akili zako. Sasa Mungu anakuja na kitu, naomba sasa ukipokee na hichi bwana. Yaani pokea tu. Pokea tu. Pokea tu hii. Ili uweze kupokea inabidi kuachilia kwanza. Hebu weka pembeni kwanza. Sasa kuna kitu kingine hiki. Naona umefurahi. Umefurahi kwa sababu gani? Sio kizito, ni chepesi. Ni kitu kikubwa lakini chepesi. Hakuna uzito ndani yake. Lakini kama ungeng'ang'ania na kile cha kwanza, hichi usingeweza kukipokea. Biblia inasema kwamba mtumaini Bwana wala msitegemee. Kama ni Petro, kama ni angetegemea akili zake, angebaki ziwani anaendelea kuvua samaki kilindini, maana tayari ameshapata akili, kumbe samaki wanapatikana hapo, na yeye nia yake kubwa katika maisha yake ni kuwa na wasamaki wengi. Yesu anasema nifuate, kuna samaki wengine, kuna shughuli nyingine nataka ni kuintroduce, nikupeleke katika hayo. Kuna mambo mengine, kuna jambo la ziada ambao wewe hujaliona bado. Na Biblia inasema wakaacha vyote. Kama ilikuwa ni boksi yao ya samaki na nini, yani mzigo wote wakautua chini, bu. Wakaenda na kile ambacho Yesu alikuwa amewaandalia. Biblia inasema Petro alikuwa amechoka, amehangaika usiku kucha, hajapata kitu, lazima amekata tamaa. Yesu akakutana naye katika hilo, lakini hakumalizia hapo. Alisema kuna jambo lingine sasa, ngoja tuende katika hilo. Biblia inasema Yesu, kuna mahali Yesu anasema hivi, na mnajua hayo maandiko, Mathayo 11 na sura na mstari wa 28. Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jiteeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini? Ni mwepesi. Ni mwepesi. Asante. Acha tu. Huku kuna mahangaiko. Yesu anakutana nasi kwenye mahangaiko. Anatutia moyo, anatusaidia, anatuwezesha, anatubariki. Lakini tusione kwamba hapo tunapopata baraka kwamba tumefika. Kuna kitu kingine cha ziada. Kuna kumfuata yule aliyetubariki. Hatubaki, hatung'ang'anii baraka.
Tunamng'ang'ania yeye aliyetubariki. Kuna tofauti kubwa sana. Kama Mungu amekubariki na jambo fulani katika maisha yako, mshukuru kwa hilo, lakini baraka ile sio ya kung'ang'ania. Wa kumng'ang'ania ni Yesu aliyekubariki. Maana yeye hajafilisika na hapo, hajaishiwa na hapo, ameanza tu. Hiyo ni hatua ya kwanza. Anatupeleka katika mambo mengine. Kwa hiyo kuna swala la kuacha. Wengine tunahitaji kutupa nyavu mara nyingine tena. Tunahitaji kukutana na Yesu, tunahitaji kukutana na nguvu zake, tunahitaji maisha yetu yabadilishwe na yeye. Lakini wengine tunahitaji kuziacha hizo nyavu ili tumfuate Yesu katika lile kusudi alilotuandalia. Bwana pewe sifa sana. Wengi tunaanza vizuri. Hata Petro alianza vizuri. Aliacha vyote, akaanza kutembea na Yesu. Na Petro ni mmojawapo ya wale watatu, Petro, Yakobo na Yohana, ambao walikuja karibu kabisa na Yesu. Walitembea naye pale ambapo ilibidi wawe wachache, yeye alikuwa miongoni mwao, anaingia na Yesu mahali fulani ambapo wanafunzi wengine waliambiwa, hebu subirini kidogo niingie na hawa watatu. Yaani alikuwa ni mtu wa karibu sana na Yesu. Na wanaendelea kutembea pamoja, anaona miujiza, anaona mambo makubwa, anaona wafu wanafufuliwa, anaona viwete wanatembea, anaona vipofu anaona. Yaani kuna mambo mengi ambayo alijionea. Inakuja ile siku Yesu anaelekea msalabani. Petro alianza vizuri, lakini akafika mahali anamkana huyo Yesu ambaye amembariki, ambaye amemwita, ambaye ameona nguvu zake, ametembea naye, lakini akafika mahali akamkana. Yesu anakufa. Maisha ya Petro ni kama yanaisha hapo. Petro anarudi zake Galilaya, anaanza upya tena kuvua samaki. Anaona kwamba sasa maisha yameisha hivi, nifanyeje? Ngoja nitafute tu niweze kusukuma siku, siku ziende. Anarudia kazi yake ya uvuvi. Ukienda Yohana sura ya 21, Yesu amefufuka. Yesu anakuja pale Galilaya ziwani, anatembea pwani mwa lile ziwa. Huku majini kuna watu ambao wamekesha usiku wote, wamejaribu, hawajapata. Yesu anawaambia, jamani, vipi? Tujapata kitu. Yesu anawaambia tena, hebu tupa jarife upande wa kulia. Ni Petro huyu yule yule, yaani amerudi kule alikokuwa, anahangaika, hapati kitu. Alifika mahali ni kama aliachana na Yesu, alimkana Yesu. Anarudia maisha yake ya zamani, mahangaiko, anavua samaki, hapati kitu. Yesu anakuja tena, anamwambia tupa jarifu upande wa kulia. Samaki wanapatikana wengi mno. Ni muujiza wa pili kwa Petro kwa habari ya samaki, mahali pale pale. Hii inatuambia nini? Inatuambia kwamba hata kama sisi tukimkana Yesu, Yesu hatuachi. Hata sisi tukijaribiwa kiasi ya kwamba tunamwacha, tunaanguka, tunashindwa, lakini Yesu anang'ang'ania na sisi. Sisi tunajaribu kung'ang'ania na Yesu, lakini inafika mahali ambapo tunashindwa, maana tunazidiwa. Lakini Mungu, Yesu mwenyewe, Yeye hashindwi, yeye bado anang'ang'ania na sisi. Kwa hiyo siku inakuja Yesu baada ya kufufuka anasema, ngoja nimfuatilie tena huyu Petro, maana mambo yangu na yeye hayajaisha bado, nataka kuendelea naye, bado nina mpango naye. Na yawezekana wewe uko hapa umefikia katika hali hiyo katika maisha yako. Ulianza vizuri na Yesu, uliona mambo mengi makuu, ukafika mahali mambo yakaharibika, ulishindwa kwa sababu moja ama nyingine, ikabidi urudi, ukarudie maisha yako ya zamani. Lakini Yesu yuko hapa leo, kama mwimbaji alivyoimba, yuko hapa leo ili akutane na wewe kwa mara nyingine. Maana Yesu kila wakati anatupa fursa au nafasi nyingine, anatupa neema nyingine. Hajachoka na sisi, hajatutupa, bado anang'ang'ania na wewe na anahitaji kuendelea na wewe. Yes, Petro anapata nafasi nyingine. Alimkana Yesu mara tatu. Hapa wanapopata breakfast kwenye ziwa la Genezareti, Yesu anamuuliza mara tatu, je, wanipenda? Kwa hiyo ni kama anapata nafasi ya kumwonyesha upendo mara tatu baada ya kumkana mara tatu. Na baada ya hapo sasa ndio maisha ya Petro yanaendelea. Maisha ya Petro tunajua kwamba yeye ndiye mhubiri wa kwanza siku ya Pentekoste, kawa nguzo ya kanisa, kawa anaeneza injili huko na kule, na kanisa lipo leo kwa sababu Petro aliacha vyote akamfuata Yesu. Bwana apewe sifa sana. Nitamwomba mchungaji kiongozi atakuja ataongoza maombi kwetu sisi sote ambao tunahitaji kukutana na Mungu siku ya leo, na yeye atajua namna ya kukuita na kufanya haya maombi. Lakini wengine wetu tumefika mahali tunahitaji kuachilia yale ambayo tumeyabeba, yale ambayo yanatuchelewesha, yale ambayo yanatulemea. Kuna mahali pa kuyatwisha siku hii ya leo, na kuna mzigo mwingine ambaye Mungu anapenda kutupatia ambao ni mwepesi, ambao umejaa baraka na ushindi katika Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tulisema tumekuja hapa tukutane na mfalme wa wafalme, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Si ni sawa watu wa Mungu? Yesu amezungumza na mimi, Yesu amezungumza na nani? Na wewe. Kwa hiyo una nafasi, nina nafasi kwenda. Yesu yupo, hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hatua ya kwanza tumeonyeshwa vile ambavyo ili ufanikiwe, tii, acha vile ulivyozoea. Hebu tii, kwa sababu Yesu ndio anajua mambo yalivyo. Anajua kitu ambacho anakifanya. Mara nyingine inakuwa ngumu sana kusikia kutii kile ambacho Kristo anakuambia. Hususani seremala kumwambia mvuvi haingii kwenye akili. Lakini kumbe yule ndio mwenyewe muhusika. Kwa wakati mwingine Mungu anaweza akazungumza na wewe, akazungumza na mimi, kule kutii ndio kutakupa msaada na matokeo makubwa. Lakini jambo la pili, usibaki pale ulipo. Using'ang'anie tu pale pale. Mungu ana mambo mengi na wewe. Nasema Mungu ana mambo mengi na wewe. Huyu mhubiri aliyeng'ang'ania au mfano tulioonyeshwa, ameshikilia mzigo sasa hataki kuachia. Kumbe Mungu ana mzigo mwingine, kitu ambacho nimeendelea kujifunza, ana kingine ambacho sio kizito, kwanza ni kizuri alafu ni chepesi. Sijui unakielewa hiyo, eh? Ni kizuri alafu ni nini? Chepesi. Lakini wakati mwingine kama wanadamu unaweza ukang'ang'ania kile ulichonacho, ukaona hiki ni hiki hiki. Naamini Mungu amezungumza na sisi mambo makubwa sana. Lakini pili, tatu, Sisi kama wanadamu unafika mahali unakata tamaa. Nadhani hiyo ni ya muhimu sana. Yuko Mungu anataka kuonyesha matumaini mapya kwako leo. Tuna mambo mengi tunakata tamaa. Unafika mahali unasema hapa haiwezekani, kumbe pale ndipo Mungu anapoanzia. Inawezekana uko hapa, inawezekana leo ikawa ndio muujiza. Lakini kumbuka jambo la kwanza. Kumbuka jambo la kwanza, kule kutii ndio kutakusaidia kufika kwenye lile jambo. Haikuwa rahisi Petro kuambiwa mchana ule akashushe nyavu avue samaki. Nilikuwa ni ngumu, yeye ni mtaalamu wa samaki. Inawezekana niko hapa ni mtaalamu wa maandiko, huko hapa ni mtaalamu wa maandiko, huko hapa mtaalamu wa mahubiri. Yaani umesikia sana mahubiri. Lakini leo kuna kitu Mungu anataka kufanya kipya. Nasema kuna kitu Mungu anataka kufanya kipya ambacho Petro alipoacha na kwenda, jambo jipya likatokea kwake. Kwa hiyo Mungu anataka kuzungumza na wewe, acha vile unavyofikiria, acha vile ambavyo unawaza. Mungu ameona pale ulipofika kama mwanadamu, ile tamaa, pale ambapo umekata tamaa, leo anataka kukuinua akusogeze mbele. Naomba tusimame alafu tuongozwe katika wimbo wa kumwabudu Bwana. Nisikilize, nataka nikwambie, huwa tunakuja mbele na sitaki kukukatisha tamaa. Tunakuja mbele, usije kama mazoea, njoo ukiwa umemaanisha, yani ili neno umeliweka kwamba nikienda tu, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Yaani uende huku umemaanisha kwamba ujumbe huu kuna kitu Mungu amezungumza na mimi na ninakwenda pale. Hata tutakapokuwa tunakuombea, Mungu atakuwa anathibitisha tu, kwa sababu yeye ameshatengeneza muujiza. Tumeambiwa samaki tayari walishasogezwa pale. Nataka nikuambie lile hitaji lako ambalo limekukatisha tamaa leo limeshasogezwa hapa. Wewe unachokuja hapa ni kupokea muujiza kutoka kwa Mungu. Nasikia Roho Mtakatifu anataka kuthibitisha neno lake mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo unapokuja usije kimazoea, njoo wewe ambaye unajua nilikata tamaa, nilisema hapa haiwezekani, nilisema hapa samaki hazipatikani mchana. Mungu anataka kukuambia ni yeye yule jana na leo na hata milele. Muujiza wako utatokea hapa. Unasema mhubiri, unasema mchungaji, hii mbona itakuwa ni ajabu sana. Nilifikiri ingekuwa kule. Nataka nikwambie hapa kwa ujumbe huu ambao tumeambiwa leo, hapa hapa Mungu anaenda kufanya jambo la ajabu sana. Watu wakapokuwa tunamwabudu Bwana, wewe ambaye utakuwa unasikia kuja, njoo tu, njoo tu, wala usisubiri kuitwa sana. Njoo ukijua leo ninaenda kupokea muujiza wangu katika jina la Yesu Kristo.
Unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, nifinyange, wakinitazama wakuone wewe, unifinyange, nifanye kama wewe, unifinyange, unifinyange, Bwana wakini nitazama kuone wewe, unifinyange, unifanye kama wewe, kama wewe, unifinyange,
Kuna vitu vile unafikiri havifai, Bwana anataka avitumie mchana wa leo. Njoo. Haleluya, haleluya. Niombe watumishi wa Mungu, wachungaji, tafadhali mfike tuweke mikono juu ya watu hawa.
finyange, na wakini itazama wakuone
Watumishi wa Mungu, wachungaji, tafadhali tufike hapa mbele. Wachungaji tuweke, wazee wa kanisa tuombe watu hawa. Kuna jambo linaenda kutendeka, kuna muujiza unaenda kutendeka.
wewe Yesu, wewe Yesu, wewe Yesu,
Rokos. Haleluya.
Haleluya.
Wakuone wewe,
Mwinjilisti, watumishi wa Mungu, tuweke mikono tuwaombee watu hawa. Haleluya. Kuna jambo linatendeka katika ulimwengu wa roho.
unifinyange,
Orabasaka. Rirabo sakabos.
kama wewe Yesu, unifinyange, Yesu finyange, weye
Riramantarabasaka. Oria sarabas. Irabo siribirabos. Rokosaito. Orobos sakarabos. Orikasaka rabos.
tazama wakuone wewe,
Haleluya, haleluya. Orobos sakaba. Ororia darabos sarabos. Haleluya, haleluya, haleluya.
aye, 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 aye,
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Rika sarabos. Yes, yes. Muujiza wa watumishi wako. Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante Mfalme. Haleluya, haleluya. Rika sakabos. Haleluya.
Orisia
Ori siribi.
yekeseta
Muujiza unatendeka. Bwana wa miujiza yuko mahali hapa. Yesu Kristo, simba wa kabila la Judea, anatenda muujiza na ishara asubuhi ya leo. Kuna muujiza usio wa kawaida unaenda kutendeka mahali hapa. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Bwana. Anaenda kukutumia kama chombo kwa namna nyingine. Ulikata tamaa, Mungu anakuinua kwa upya. Rika sakaros. Haleluya. Ori sakabo sakarabo. Rirabo saka. Haleluya. Haleluya. Wakati tunaendelea na maombi mahali hapa, nataka tunapomalizia maombi haya, inawezekana unasikia hata kama umekosa nafasi kuja hapa, unaweza ukazingatia moyoni mwako kwamba wewe Mungu, kuna mambo nimekata tamaa, lakini leo ninarudi tena kwako Bwana. Ninaenda tena kuvua samaki. Kuna vitu ambavyo unaviona havifai, Mungu anataka kuvitumia hivyo vitu ulivyonavyo, kipawa na karama ulionayo Mungu anataka kuitumia. Umejiona labda wewe sio kitu kabisa, lakini wewe ni kitu machoni pa Bwana. Nataka uinue mkono wako mmoja juu, wewe ambaye unahitaji hilo, na uweke mkono wako mmoja kifuani. Tuombe Mungu na neema ya Bwana isikupite kwa ujumbe huu ambao umesikika asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umeona mikono ambayo watumishi wako wameinua mbele zako Jehova. Kuna mahali ambapo watumishi wako wamekata tamaa, lakini wewe ni Mungu mtenda miujiza. Mjoli wako amesema kuna wakati anasema tu neno bila kutegemea, kumbe neno lile linakwenda kuwa ni msaada na nguvu na dawa na uponyaji kwa watu wako. Basi naomba kwa mikono hii Mungu, kutana na mahitaji ya watu wako Bwana. Hata hao ambao wameketi wamepiga magoti mbele zako kwa unyenyekevu, Mungu umekutana na haja ya mioyo yao. Na wale wengine ambao tumeinua mikono yetu Jehova, katika moja ya mambo tunayohitaji mbele yako ni yale ambayo tumekata tamaa. Bwana tusaidie. Inawezekana umekata tamaa juu ya kazi, umekata tamaa juu ya maisha yako, umekata tamaa juu ya ugonjwa, juu ya jambo unalopitia. Yuko Yesu mtenda muujiza. Yuko Yesu aliyeshughulika na samaki wakati wa Petro, yuko hata mchana wa leo. Utapokea hilo katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Neno hili lililosomwa na kuhubiriwa mahali hapa liwe jibu la maisha yako, liwe jibu la hitaji lako katika jina la Yesu Kristo. Na watu wa Mungu tuseme amen. Haleluya. Asante, tukarudi tuendelee. Haleluya.
ange wakini tazama wako wewe unifinyange, nifinyange wakini tazama wako wewe
Haleluya, haleluya. Anastahili Yesu makofi na sifa na utukufu. Anastahili Yesu makofi na sifa na utukufu.